Cholera, cudurka labaadna waa cudurka.
Mjini Wajir, shughuli ya kuwapa watoto wa chini ya umri wa miaka 5 chanjo dhidi ya ugonjwa wa kupooza, yani polio, imeanza rasmi Jumapili hii. Hata hivyo, kampeni hiyo imekumbwa na changamoto ya wazazi kutowaruhusu wana wao kupewa chanjo hiyo muhimu, licha ya kuwa Wajir ni moja ya kaunti ambayo huenda ikaathirika pakubwa na ugonjwa huo.
This polio campaign is taking place is because of the risk that exists within our county. Polio has not been, in a case of polio has not been captured in this county, but the latest cases in this country were captured in our neighboring county.
My advice to all the parents from this county is to make sure that their children get vaccine. I got the disease at the age of 8, and from there I lived in the hard way. I don't want my children to live in the hard way also.
Wakati huo huo, kampeni hiyo inayonuia kutoa chanjo kwa watoto milioni 1.1 kote nchini ilikuwepo katika kaunti ya Migori. Wahudumu wa afya walisema kuwa utafiti uliofanywa na Wizara ya Afya unaonyesha kuwa asilimia 66 ya watoto chini ya umri wa miaka 5 wako kwenye hatari ya kupata ugonjwa huo wa polio.
Requesting parents to cooperate, as we have always done, people of Migori, so that all the children who are under 5 in Migori County get a chance to get the polio vaccine so that we can prevent disability like what we have seen.
The Ministry of Health wishes to assure parents, guardians, and all Kenyans that the vaccines used during these polio vaccination campaigns are safe and effective and are the same vaccines used routinely to immunize children in all public, private, and faith-based facilities.
Itakumbukwa kuwa awamu ya kwanza ya kutoa chanjo ya polio kwa watoto ilifanyika mwanzoni mwa mwezi huu wa Agosti, ambapo watoto milioni 6.1 walipokea chanjo hiyo kote nchini. Doreen Katwai, QTV.